Nikuombe sana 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 kwamba hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya content itakayokuwa inawekwa kwenye channel hii. Mimi naitwa G Official na hii ni Je Wajua kutoka ndani ya The Scope. E bwana, hii ni episode nyingine mpya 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 kabisa. Wazee wanasema barabara kabisa. Umeona bwana? Yes. So leo nikukaribisha kwenye content mpya kabisa kutoka ndani ya The Scope na hii ni Je Wajua. Leo moja kwa moja tunaelekea nchini Ujerumani bwana. Umeona? Leo tunaelekea nchini Ujerumani na tunarudi nyuma kabisa kwenye historia, umeona? Na leo tutamzungumzia jasusi na kiongozi aliyekuwa kiongozi wa Ujerumani, Adolf Hitler. Watu wengi sana wanamfahamu Adolf Hitler kwa mambo mengi na wanamfahamu kwa mambo mengi mabaya. Walimwengu wanamfahamu sana kwa mambo mengi mabaya, lakini leo nitakwambia mambo machache sana ambayo huyafahamu kuhusu Adolf Hitler. Sasa haya ni mambo machache sana ambayo huyafahamu kuhusu Adolf Hitler. Namba moja, unaambiwa kwamba pamoja na sifa zake mbaya, Adolf Hitler alikuwa na tabia za kike kwa sababu kati ya vitu alivyokuwa anavipenda ni chocolate na midori. Pamoja na ubabe wake wote, alikuwa ni mpenzi mkubwa wa kulamba chocolate na kununua midori. So ilikuwa sio ajabu ukikutana na Adolf Hitler analamba chocolate. Ilikuwa sio ajabu yani. Ametoka kuwa hapo analamba chocolate. Unakutana na Adolf Hitler sokoni ananunua mdoli. Hatari sana. Lakini pia unaambiwa kwamba pamoja na ubabe wake wote alikuwa mwanaume domozege. Umeona bwana? Yaani kwa wale wasioelewa ni mwanaume asiyeweza kutongoza au mwanamke ambaye ni mwoga wa kumwambia mwanamke kwamba nakupenda, dash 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 hivyo yani, umeona? So Adolf Hitler alikuwa ni mwanaume domozege. Unaambiwa kwamba historia inasema enzi za Hitler wakati anabalee alitokea kumpenda binti mmoja wa Kiyahudi, lakini alishindwa kumtongoza na akamkosa kabisa kwenye maisha yake. Watafiti wa mambo wanasema kwamba ni miongoni mwa sababu zilizopelekea Hitler kuchukia Wayahudi, kwa sababu Hitler aliua Wayahudi wengi sana, na miongoni mwa sababu za ndani ndani kabisa zilizotajwa ni sababu ya huyo binti pia. Namba tatu, wanasema kwamba tunamtaja Hitler kwa matendo mabaya sana, lakini miongoni mwa watu waliokuwa na mapenzi makubwa na wanyama alikuwa ni Hitler. Yaani ulikuwa ukitaka kumuudhi Hitler, bwana we muue mnyama mbele yake, anakugeuza kisusio. Umeona bwana? Unaambiwa kwamba Hitler alikuwa na mbwa wake kipenzi ambaye alimuua kabla ya kifo chake. Inadaiwa kwamba huyo mnyama huyo alikuwa ni mnyama pekee ambaye Hitler alimuua katika maisha yake, na hiyo ni kutokana na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa wanyama, na baada ya mbwa huyo kupatikana ndiyo ikathibitika kwamba Hitler amejiua. Ingawa kuna nadharia inasema kwamba huenda hilo ni gemu ambalo Hitler alilicheza akakimbilia Argentina kwa kutumia submarine, kwa sababu walikuja kufukua baadaye sehemu ambazo ilidaiwa kwamba mwili wa Hitler ulizikwa, wakagundua kwamba vinasaba vyake haviendani na wale waliokuwa wanadaiwa kwamba ni familia yake. Umeona bwana? So hivyo umeona. Namba 4, na bwana, usichokijua ni kwamba Ujerumani ni nchi inayoongoza kwa barabara za lami imara sana duniani. Umeona? Hitler ndiyo mwanzilishi wa barabara hizo, yani ndio mtengenezaji wa barabara hizo ambazo zinadumu mpaka leo. Ingawa wachambuzi wa mambo wanamchafua kwa kusema kwamba alitengeneza hizo barabara ili apitishe vifaru, lakini ukweli ni kwamba hata ukija kwenye nchi za Afrika ambazo zimepewa msaada wa kutengeneza barabara na taifa la Ujerumani kipindi hicho, barabara zake ni imara sana, tofauti na barabara zingine zote. Umeona bwana?
So huyo alikuwa ni Adolf Hitler. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like, alafu una comment ili twende sawa na usikose content nyingine nzuri nzuri kutoka ndani ya The Scope. Hii ni Je Wajua?